Asante sana Dr. Nelly pamoja na Amney, lakini pia mimi na msikilizaji wangu tuna enjoy burudani kutoka kwa DJ Treza, na baada ya burudani zake za mziki ni wakati sasa wa Relato ambapo tunapata simulizi ama mwendelezo wa simulizi ya rafiki yetu Binti Sayuni. Na tulipoishia siku ya jana msikilizaji, ndipo tutakapoendelea siku hii ya leo. Kumbuka ninaye kusimulia ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa 92.1 Crown FM. Unaweza pia ukashiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako msikilizaji kupitia namba 0759 296 326. Unaweza kuniambia unasikiliza hii simulizi ukiwa katika maeneo gani, then Amna pamoja na Dr. Nelly watakuja kusoma ujumbe wako. Sasa tulipoishia siku ya jana ni baada ya Binti Sayuni kwenda kwa rafiki yake tu na kuweza kuuliza, ni kama jirani yani, na kuweza kuuliza kama anamfahamu baba yake, kwa sababu amefanya juhudi za kuweza kuulizia kwa bibi babake ni nani, lakini bibi naye kamwambia kwamba kamwambie mama yako. Mama naye ndo hivyo anakuwa mkali sana. Sasa baada ya Sayuni kuambiwa kwamba mama, yani mama yake alikuwa na hasira na baba, ndo akamuuliza Matito kwamba samahani, unaweza kujua kwa nini mama ana hasira na baba? Sasa jibu la Matito ndilo tunalolisubiria hivi sasa. Ni kitu gani kilichotokea kiasi cha mama yake Sayuni kumchukia mzazi mwenza hadi kutotaka mtoto asimfahamu baba yake? Kumbuka mtayarishaji ni Rita Sore. Tunasonga mbele msikilizaji. Sasa nilipomuuliza hivyo, alitabasamu na kusema hayo ni mambo ya wazazi, sio sahihi wewe kuyafahamu. Nilimjibu sawa na kumwomba anionyeshe baba yangu anaishi wapi. Alinijibu kwa kusema ya kwamba Sayuni, kama mama yako mzazi amekataa kukuonyesha, mimi ni nani nikuonyeshe? Wewe subiri hadi wakati ambao mama yako atakapoona ni sahihi kukwambia, ila mimi siwezi. Basi nilimjibu sawa, kwa kinyonge nikainuka na kurudi nyumbani. Nilifika nyumbani nikakaa nje huku nikiwaza nifanye nini ili nimfahamu baba yangu. Niliwaza sana msikilizaji, ila kila nilichowaza ni wazi hakiwezekani. Basi siku zilienda huku nikiendelea kumsumbua mama wa rafiki yangu, nikiamini kuwa nikiendelea kumsumbua atachoka na mwisho wa siku ataniambia. Ukweli wazo langu lilikuwa ni sahihi. Baada ya kumsumbua sana, siku moja aliniambia kwamba twende ng'ambo, nitakuonesha baba yako. Basi huko ng'ambo ilikuwa ndio anakoishi baba, pia ndiko lilikuwako soko kubwa sana la kijiji na hata makanisa mengi yalikuwa huko. Yaani ilikuwa ni kama center fulani tu hivi. Basi tulitoka nyumbani na kwenda huko ng'ambo. Tulifika sokoni, akanipeleka mpaka sehemu waliokuwa wanatengeneza baskeli. Akaniambia, unamuona yule pale baba aliyevaa shati la kijani? Nikasema ndio. Akasema ehe, huyo ndio baba yako. Nilifurahi sana na kwenda hadi pale alipokuwa akitengeneza baskeli. Aliponiona aliacha alichokuwa anafanya. Akaniangalia huku uso wake ukijaa tabasamu. Msikilizaji, hii ni siku ambayo sitoweza kusahau kamwe katika maisha yangu yote. Baba aliinuka na kunisogelea, akasema, wewe mwanangu. Sasa lile neno mwanangu lilikuwa ni neno kubwa sana kwangu. Nilifurahi na kujisikia amani ya hali ya juu. Kwa mara ya kwanza nikamwambia baba, shikamoo baba. Aliniangalia huku akitabasamu na kunijibu, marhaba mwanangu, jambo. Nilimjibu baba nikamwambia sijambo. Baba alinishika mkono na kunitambulisha kwa marafiki zake. Sasa baada ya kunitambulisha kwa rafiki zake pale, tuliongozana hadi nyumbani kwake. Tulifika, alinitambulisha kwa mke wake. Yule mama alinipokea kwa furaha sana. Hakuishia hapo, aliwaita watoto wake wote na kunitambulisha kama ndugu yao. Kisha akanipeleka kwa kaka yake na mwisho akanipeleka kwa mama yake. Ruti zote hizo alikuwa anatembea huku sasa akanishika mkono. Ile furaha niliyoipata msikilizaji siku ile ilikuwa ni aina yake. Sasa baada ya kukaa kwa muda nikaomba kurudi nyumbani, maana sikumuaga bibi wala mtu yoyote. Sasa wakati naondoka, baba alinipatia shilingi 150. Nilipokea kwa furaha, kisha nikaanza safari ya kurudi nyumbani. Njia nzima nilikuwa nikiangalia ile hela na tabasamu. Sio kwamba eti ilikuwa ni kubwa kwangu au ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuishika hela kama ile, hapana. Ila kilichokuwa kinanipa furaha ni kwa sababu ilikuwa ni zawadi ya kwanza kupewa na baba yangu. Niliiona ni zawadi yenye thamani sana iliyotoka kwa moyo wa upendo uliojaa furaha ilionekana waziwazi.
So nilifika nyumbani nikiwa na furaha sana. Nikamkuta mjomba wangu wa mwisho, huyu ni last born wa bibi, aka roho ya bibi. Yaani ukimgusa huyu kijana, jua umegusa mboni ya bibi. Na huo moto wake wa kuzima hayupo. Kiufupi bibi anampenda kuliko neno kupenda. Sasa jichanganye uone, uje kuonyeshwa mashetani ya kiha yakoje. Basi nilimpita na kutaka kuingia ndani. Hapo mimi sijamsalimia, ili nimenyanyua tu mguu wangu kutaka kuingia ndani. Akaniita Sayuni. Kipaumana. Niliwaza na kugeuka sasa nikijilaumu kwa nini nimempita bila kumsalimia. Niliitika tu abe anko. Aliniangalia na kuniuliza umetoka wapi na kwa nini hujachemsha maharage hadi saizi? Toba roho yangu, kwani niliambiwa nichemshe maharage? Nilisimama kama sanamu bila hata kujibu kitu. Kwanza nilishaona fimbo zinanihusu, maana huyu mjomba ni moto wa kuotea mbali. Yaani ukikosea kiduchu tu ni makofi, na ana mkono mnene sana. Alafu sasa basi tu. So alivyoona nimekaa kimya, aliniuliza kwa ukali ya kwamba wewe, si nimekuuliza unatoka wapi? Na kwa nini hadi saizi saa 1 hujatenga maharage jikoni? Niliwaza uongo wa fasta fasta nikakoswa. Maana mimi sikuwa nikienda masomo ya ziada, na mama hakushinda nyumbani, maana kama angekuwa nyumbani ningedanganya kuwa mama aliniita, ila ndio hakuwepo. Sasa hapo nikaona leo nitachezea kichapo mpaka basi. Cha msingi ni kuchukua tu hatua kabla hakijatokea kitu. Mjomba aliniangalia na kuongea kwa kufoka. Akasema, yaani naongea na wewe afu umekaa kimya, umekuwa bubu eh? We. Msikilizaji, maisha yangu nayapenda jamani. Nilitoka mbio, hata sijui nilivua yeboyebo zangu saa ngapi. Mjomba naye hakuwa nyuma, alinifukuzia na yeye bwana. Nilikimbia na kwenda kuingia kwenye kundi la wababa ambao walikuwa wamekaa. Sasa hii ilikuwa ni tabia yangu. Yaani ukinikimbiza kama sijaingia kwenye nyumba ya watu, naenda kujichomeka kwa watu wazima. Sasa baada ya kuona nimekimbilia kwa wale wa baba, hairudi nyumbani, na mimi nikatoka hapo. Sasa wale wa baba wakasema nipunguze ukorofi, nilijibu sawa na kwenda kukaa nyuma ya nyumba yetu. Hapo sasa nawaza nitamwambia nini bibi? Najua kunipiga hawezi, ila atakavyoongea ni bora mtu anayekupiga yakaisha kuliko bibi yangu. Yani ni anaongea hamalizi, na kila mtu anayekuja lazima amwambie kila kitu. So nilikaa nyuma ya nyumba hadi mjomba alipotoka kwenda kwenye kumbi za video. Ndipo nilipoingia jikoni na kuwasha moto, nikatenga maharage. Hiyo ni saa 2 kasoro. Sasa nilichochea kuni za kutosha huku nikiomba Mungu bibi achelewe kurudi. Nikiwa nimekaa huku sasa macho yote kwenye chungu, nikasikia sauti ya bibi akiongea na mama jirani tu. He, nilivurugwa. Hapo maharage ndio kwanza yanaanza kupanda juu ili achemke. Niliinuka haraka na kwenda kuchomoa vijiti viwili vya fagio, zile za michikichi zile. Kama mnazijua basi ndio hivyo. Nikaenda kuweka mlangoni ili akiziruka tu nisipigwe. Utoto huu ni ujinga mtupu sana. Kuna vitu kwa tunafanya utotoni ili kuzuia jambo mkubwa wako asikufanyie, kupigwa, sijui kufanyeje, vitu kama hivyo. Basi nilivyoweka nikatoka haraka kwenda kumpokea, ila kabla sijafika nikapata wazo, nikarudi jikoni chapchapu na kulala pembeni ya jiko. Hapo nitaka kujifanya naumwa, na lengo la kulala pembeni ya jiko ili nichemke. Si unajua tena kijijini ukisema unaumwa kitu cha kwanza unapimwa joto. Bibi alimaliza maongezi yake akaja na kuanza kuita, we Sayu, we Sayuni. Mimi kimya. Hakuchoka, akaendelea kuita, we Sayu wewe. Huyu mtoto ni taira kabisa, hadi saizi hayupo nyumbani. Aliongea kwa kilugha na kuingia ndani. Mimi hapo sasa nasikilizia tu. Aliingia ndani na kutoka. Nikaamka pale haraka haraka na kusogea mbali na moto nikajilaza. Alikuja jikoni sasa akiongea akasema, oh, sikuta hata mboga hazijapikwa hapa, na leo nitampiga huyu mtoto hadi akome. Aliingia na kunikuta nimelala. Akauliza kwa kuhamaki, we Sayu wewe, mbona umelala chini? Hapo ndipo sasa nipo taka sasa niongee sasa ni kwa sauti ya kigonjwa gonjwa. Nikamwambia bibi naumwa kichwa na tumbo. Alisogea na kunishika kama mwili una joto. Akasema, oh, una joto, itakuwa homa. Hebu amka ukalale ndani. Mchezo kwisha. Niliamka na kwenda sebuleni nikajilaza kwenye kilago. Si nikasikia tena, he, ndio mnatenga maharage saa hizi. Ehe, nikasema kumekucha. Msikilizaji, bado tupo mwanzo sana wa simulizi ya Binti Sayuni, ama matukio mengi ambayo ameyapitia Binti Sayuni. Ni simulizi nzuri sana ambayo mimi nitakaa kimya, ila uzuri utauona wewe mwenyewe kabisa, okay? Kwa hiyo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tukutane siku ya kesho kuendelea kufahamu. Mimi nafunga hivyo nikikuacha na burudani kutoka kwa DJ Triza, baadaye atakuunganisha nao Dr. Nel pamoja na Amne. Muda wote huo ulikuwa nami Lucas Lumbas kutoka hapa 92.1 Crown FM ndani ya Relato. God be with you till I meet again.
Bye bye.